Asante sana Faith Koto kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, kizaazaa kilizuka katika mtaa wa Ikonyero viungani mwa mji wa Kakamega wakati bwenyenye mmoja alipovamiwa na wananchi kwa makonde kwa madai ya kupanga kunyakua kipande cha ardhi cha mayatima. Mwandishi wetu Fidel Baraka na mengi zaidi.
Purukushani ilianza wakati bwenyenye huyo alipofika mtaani humo akiwa ameandamana na maafisa wa polisi na kutaka kuweka ua kuzingira kipande hicho cha ardhi ya nusu ekari. Hata hivyo, alikumbana na pingamizi kali kutoka kwa familia husika ya marehemu Nebat Ndege.
Dada hajai tuambia ameuza shamba yoyote. Tumekuwa tukilima hii shamba kila wakati. Hata last time wakati dad tulikuwa tukilima nikamuuliza dad, hii shamba unaiona aje? Akasema hii shamba niko na vijana wawili, mmoja atamanage hapa na mwingine atamanage huku kwingine atabaki kwa boma. Sasa nashangaa kuona ni nini inafanyika. Yaani tunashangaa. Yaani nashindwa watoto wakishabaki peke yao ndio mtu anajitokeza anakuja anaanza kuclaim shamba ni yake.
Na sisi kama wananchi wa Kenya hii, Kakamega hii, kulinda haki za watoto mayatima na mama wajane. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba mtu anaweza kujitokeza miaka 15 baada ya yeye kudai alinunua shamba hilo 15 years ago or 18, ndiye anaamka leo when the late is dead, the wife is dead, anakuja kusema shamba ni lake. Hata kama ni sheria gani, kwa nini hakuja ule wakati alinunua kama marehemu angali hai? Hapo inakuonyesha kwamba kuna jambo fiche ambalo linaendelea katika shamba hili.
Iliwabidi maafisa wa usalama kuingilia kati na kumwokoa bwenyenye huyo ambaye anadai kulinunua kipande hicho cha ardhi kutoka kwa wazazi wa mayatima hao.
Mimi nimeishi hapa karibu miaka 25 years. Na mimi nimeoleka kama watoto ni wadogo. Kila mtu alipata haki yake. Mimi mama yake alitangulia kukufa, akaacha watoto kwa hii shamba. Mandela amekufa, ameacha watoto hapa kwa shamba. Sasa hata mimi nashangaa leo, nani ametokea wapi wanakuja ndio wanakuja kufinza shamba. Nijaisikia hata hatujai. Watoto nang'ang'ana tu maisha ya mayatima, si mnajua. Kung'ang'ana tu, hata tunaombeanga tu mtoto, aki Mungu fungulie mtoto, asomesha wa nini au wadogo.
Familia hiyo sasa inaomba serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kumiliki shamba lao, ambapo wanasema kuwa wanahofia kufurushwa wakati wote na bwenyenye huyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.